Kama Mungu amekuokoa, unapaswa kufahamu tayari unalo kusudi la Mungu.
Now, if God has saved you, you need to understand that you have His purpose.
Na kama unalo kusudi ndani yako,
And if you have a purpose in you,
kusudi halisi la kiungu,
the natural godly purpose,
lazima ufahamu adui anawinda kusudi hilo.
You must know that the devil is hunting that purpose.
Ujue lazima utapigwa vita.
Know that there will be a battle against you.
Lakini vile vile shetani kupitia watu atakuonea wivu.
But also the devil through people will be envy against you.
Lakini vile vile kama unalo kusudi ndani yako,
But also if there's a purpose in you,
shetani atapambana kuhakikisha analiua hilo kusudi.
the devil will fight to make sure that he kills that purpose.
Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba utapigwa vita,
So you must know that there will be a battle against you.
utaonewa wivu,
There will be envy against you.
lakini vile vile utashambuliwa kwa lengo la kuuawa.
But also you'll be attacked in order to be dead.
Kwa hiyo unapoona watu wanakuonea wivu,
So when you see people are envying you,
hapo unapaswa kufahamu kwamba hapo ni shetani anakupiga vita.
you need to know that it's the devil that is fighting against you.
Hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi nimemwona shetani anatembea pale maili 6.
No one can say that I've seen the devil walking at Mile Sita.
Lakini tunaweza kumwona shetani kupitia matukio au vitu anavyotufanyia watu.
But we can see the devil through his deeds and things that he does to people.
Kwa hiyo kama utamwona mtu anakuonea wivu kwa sababu ya mafanikio fulani,
So if you see that somebody is jealous at you for a certain success,
hapo unafahamu kwamba tayari ni shetani ananipiga vita kwa sababu ya kusudi ndani yangu.
then you know that it's the devil who is fighting against you because of the purpose in you.
Lakini vile vile lazima ufahamu kwamba kama unaona watu wanapambana na wewe,
But also you need to know that if you see people are fighting against you,
hawapambani na wewe kwa sababu yoyote.
they don't fight against you for any reason.
Kuna kitu ambacho shetani amekiona ndani yako.
There is something that the devil has seen in you.
Sasa unajua Mungu anawatumia watu kutimiza kusudi lake.
Now you know God uses people to fulfill his purposes.
Lakini vile vile shetani naye anatumia watu kutimiza makusudi yake.
But also the devil uses people to fulfill his purposes.
Kwa hiyo ni vigumu sana kumuona shetani moja kwa moja anapambana na wewe.
Now it's very easy to see the devil fighting against you.
Shetani atapambana na wewe kupitia watu.
The devil will fight against you through people.
Tena wakati mwingine kama unalo kusudi hasa mahususi la kiungu ndani yako,
But especially sometime when you have a specific godly purpose in you,
hata watu wa nyumbani mwako wanaweza kutumiwa na shetani kupambana na hilo kusudi.
even the people in your household can be used with the devil against that purpose.
Hata mume wako anaweza katumiwa na shetani kupambana na kusudi.
Even your husband can be used by the devil to fight against that purpose.
Biblia inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
The Bible says the enemy